Yes bana, tukisanue au tusikisanue ni kwamba Muro TV na kudondoshia story ambayo imemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo story hii hapa inamhusu msanii mkubwa Alikiba akitoa povu lake kwa msanii mwingine ambaye ni mkubwa kabisa nchini Tanzania ambao ni Diamond. Kwamba story hii inahusu majibu ambayo Alikiba alikuwa akimjibu Diamond baada ya Diamond kutangaza kwamba meneja wake Babu Tale ameshazungumza na Alikiba kwa ajili ya kuperform kwenye WASAFI Festival, lakini Alikiba hakufurahishwa na kitu kama hicho hapo, na akaona kwamba naye aweke wazi na akadondosha ujumbe mzito sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikiba anasemaje? Bwana, sikiliza hii hapa. Alikiba akadondosha ujumbe wake ambao unamjibu Diamond kwa kile ambacho Diamond alidai kwamba Alikiba ameshaongea na Babu Tale ambao ni meneja wa Diamond kwamba anaenda kuperform kwenye WASAFI Festival. Kwa hiyo Alikiba akaamua kujibu kwa kusema, usiniletee mambo ya kidarasa la pili. Unaniibia penseli alafu unanisaidia kuitafuta. UNIKOME. Mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatokuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema. Akaweka hashtag Diamond. Bana, hii ni kwa mara ya pili kwa Alikiba kutokufanya show kwenye WASAFI Festival baada ya kuwa amealikwa mwaka jana ili aweze kutumbuiza kwenye WASAFI Festival, lakini bado pia Alikiba aliweza kuitolea nje. Kwa hiyo this time kaamua kuitolea nje kwa kutoa kwamba akidai kwamba ameibiwa penseli, lakini Diamond pia anamsaidia kuitafuta. Kwa hiyo Alikiba amekataa mpaka arudishiwe penseli yake. Bwana, nini ambacho kinaendelea? Tutakuletea story ambayo itakuwa inaendelea kutrend, kwa sababu hii ni story ambayo inaonekana kuna mwendelezo, lakini pia kuna mambo ambayo yanafanyika kinyume au kinyuma ya pazia, kwamba Diamond kuna vitu ambavyo anamfanyia Alikiba lakini havimfurahishi Alikiba. So ndio kama hivyo, penseli imepotea. Tumsaidie Alikiba kuitafuta penseli yake bwana. Big up sana kwa wale ambao mnaendelea kufuatilia Muro TV. Ukiingia kwenye YouTube andika Muro TV, subscribe na share kwa watu wengine wapate story ambazo zinakuwa zina trend. Lakini pia ingia kwenye ukurasa wetu wa Instagram andika Muro TV, pia utakuta story ambazo zinakuwa zina trend. Asante, naitwa Felix.